Ndio.
Bila shaka una jambo lako mapema, mko zenu hapa Sokoine hii.
Jambo langu dadangu, jambo langu ni kubwa. Tumetoka mkoa wa Ruvuma, tumefika na bashasha kubwa. Tumeleta zawadi kutoka Songea. Hapa tumekuja na chuma 4.
Mmetoka Songea mmekuja
Tumekuja hapa Mbeya kwa ajili ya mechi yetu.
na chuma ngapi?
Chuma 4, magoli 4.
4 kwa Tanzania Prisons basi.
Magoli ameleta pale. Yako pale.
Kwa Tanzania Prisons.
Kwa Tanzania Prisons. Anakula chuma hizi dadangu.
Mna bwana kina mjomba Asukile wale mbona wako vizuri?
Dadangu, Mpenja si upo? Mechi kisha unifuate pale. Gari iko hapo.
Hapo mmepaki hapo.
Kuna Kigoma kiko hapo. Kuna Kigoma kiko hapo.
Mmeandaa wembelu lenu.
Tunakiwasha utakisikia, subiri kidogo, watu wale wa bashasha wameenda kula kidogo. Kwa kisha kula utakisikia Kigoma pale.
Bashasha wameenda kula kidogo eh? Wameenda kuweka engine sawa sawa.
Chuma hizi, chuma hizi.
Sasa hebu niambie kuhusiana na hizo chuma 4 unazosema kwamba nyinyi mnaona kabisa wananchi leo mnafunga kwamba chuma 4.
Naam. Naam. Unajua kuna kitu ambacho naweza nikakizungumzia. Uongozi uko vizuri. Nina kila kitu cha kuzungumzia Yanga kwamba hawa watu wanakula chuma 4. Kila kitu kiko vizuri, uongozi uko vizuri, mchezaji wetu mkubwa amesharudi, Aziz Ki mwamba.
Nani huyo? Aziz Ki ndo mnayemtegemea pale Yanga.
Left, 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 left. Unajua mkono, unajua hata kwenye kuwinda manati, mtu anayewinda kushoto na kulia tofauti, anayewinda kulia achana naye dadangu.
Yaani Aziz Ki ndo mchezaji mkubwa pale Yanga.
Huyo mtu achana naye, anakuweka muda wote ule. Kwa yule mwamba leo atafanya kitu chochote kile cha ajabu, lakini leo chuma 4 lazima zitokee.
Sasa nne zinatoka kwa nani? Sasa Aziz Ki umesema kwamba atafanya balaa pale, wewe wengine?
Kuna Pacome ana chuma moja, Aziz Ki ana chuma moja. Kuna vitu ambavyo kidogo naviona kama haviko sawa, lakini pale mbele, lakini chuma 4 mimi nimestaki.
Wapi hapo hapo iko sawa? Kwenye washambuliaji pale hapo.
Max Nzengeli naona kama kwa mbali goli lake linakuja, lakini chuma 4 zipo.
Linakuja kama linakataa au linakuja kabisa?
Inanukia, lakini chuma 4 zipo, nimetoka nazo maji maji. Nimetoka nazo Ruvuma, chuma 4 dada.
Chuma 4. Wewe Prison unawachukuliaje kwanza mpaka unasema kwamba wale chuma 4?
Wa kawaida kabisa hawa. Wa kawaida watoto kwetu. Hawezi kucheza na watoto. Unajua hata wewe unafahamu saizi. Angalia hizo jezi zote zilizokuwepo hapa. Kuna jezi yote ya Prison unaiona hapa?
Wapi?
Angalia vibanda vyote hivyo.
Hapa sasa hivi kwa haraka haraka sijaziona, ila pengine kule juu zinaweza zikawepo.
Jezi yoyote ile. Ndio maana ya timu, ndio maana ya timu kubwa. Ndio maana ya timu kubwa. Si umeona? Timu kuna jezi moja tunaziona pale kwa mbali zinang'aa. Umeziona zile mwandishi wa habari? Zile za waganga kienyeji zile. Umeziona zile? Zile za waganga kienyeji ziko chache tu, lakini zote zimeshamili zile za bashasha zote. Timu kubwa Tanzania, wananchi.
Ile ambacho kimefanya ukasema mapema leo uje hapa uwanjani.
Hali ya hewa iko vizuri na ruhusu, umeona? Kwa sababu uwanja unachezeka uko vizuri, mambo yote yako vizuri. Yaani hatuna kitu chochote cha kuweza kutupinga katika hilo.
Maadhimisho ya miaka 89 ya Yanga Sports Club.
Tumesherehekea vizuri. Mwenyezi Mungu namshukuru vizuri, maadhimisho yameenda vizuri. Mwenyezi Mungu kwanza awajalie wale wote walioandaa hafla ile. Mwenyezi tumeenjoy kiujumla. Nilikuwepo pale.
Kwenye ile mifataki.
Nilikuwepo mifataki migongwa.
Sikio imeuma hiyo.
Hawawezi kuiga kitu kama kile. Sisi tu Tanzania tunaweza.
Kwa mashughuli zile zenu ninyi.
Za sisi, wao wanaiga kwetu sisi. Wao maana mizigo ile, mizigo mingi. Mbeya nzima hii, watu kila mtu. Sidhani kama mitaani huko watu hawajafa huko. Kuna watu wamezimia zimia.
Mmeua.
Yawezekana, maana kuna vitu viligongwa dadangu, vitu vya hatari sana, pressure ni kali sana. Lakini kuna vitu vimeenda vizuri. Mimi mwenyewe nimefurahi. Nimefurahi vizuri, tumefika, tumehamasisha. Yaani vizuri kabisa. Vitu vimeenda sawa.
Kwa sherehe zimekwenda vizuri.
Sherehe zimeenda bashasha kabisa. Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wa Yanga wote peponi. Viongozi wa Yanga wote peponi kabisa.
Wewe tena.
Ruksa. Waislamu sisi tunasema Jannato Firdaus, pepo kubwa kwa viongozi wa Yanga. Hajawahi kutokea. Mwenyezi Mungu ipo hiyo ameandaa Jannato Firdaus.
Unasema pia usinene ukamala, yani usiongee ukamaliza maneno yote kwa sababu Prison na wao uwanja wa nyumbani wanataka utumie vizuri kuhakikisha ya kwamba wanafanya vizuri zaidi na zile alama ambazo wako nazo.
Dadangu mimi najua wewe akiba yako yote ya maisha yako yote huwezi kumpa mtoto wako aweke.
Mtoto alali na alali.
Pewe mtoto eh.
Huwezi kumpatia mtoto hata siku moja.
Kimaanisha nini sasa hapo kwenye mchezo?
Mechi muhimu sana leo. Na mpumbavu kesho ana draw tena.
Nani?
Huyu jamaa ana draw.
Nani ana draw tena?
Huyo huyo.
Kwamba mtani wako Simba na Geita Gold ya?
Ataweza. Ataweza.
Kufunga Geita?
Hawezi kumfunga Geita.
Wote wazuri wako vizuri, Geita wako vizuri, Simba wako vizuri.
Dadangu, Simba iko vizuri wapi dada? Bob Marley.
Usajili hujauona ule.
Bob Marley.
Bob Marley ndio yupo. Wewe mjomba, wewe hujamuona yule Pao Marjobe?
Dada
Wow, yule mshambuliaji yule Fred Michael, Bakari Sali, bonge moja la kiungo.
ana nini? Dadangu. Tuongee kitu kilichokuwepo. Hivi tumweke ngoja ngoja.
Wale wakina Chasambi, Karabaka wote wahofiwe.
Ngoja ngoja wewe Chashama sijui Chasime sijui nani.
Chasambi, afu kuna mjomba Chama. Ai, nilimsahau.
Cha Mapinduzi achana naye kwanza.
Huyo mtaalamu sana eh?
Tunamzungumzia yule tunaweza kumfananisha na Pacome Zouzoua.
Nani Chama?
Sio Chama. Huyu unasema Jabali sijui nani sijui.
Au nani?
Hata jina lake sitaki hata kulijua.
Bakari Sari?
Anaweza kufanana na mwamba yule.
Kila mtu ana ubora wake.
Ubora wake upi?
Si tunaona uwanjani watu wanaupiga mwingi.
Hata wewe unafahamu dada, kitu kizuri hebu kisifie basi.
Mimi nimeona Bakari Sari, nimeona ubora wake, lakini pia Pacome nimeona.
Wewe umeona, lakini umeangalia vizuri miguuni pale. Umeangalia?
Goli lipo. Akai na mali.
Mtu akigusa mpira unajua akali na yapo mambo hayo hapo kwa Pacome.
Yule akai na mali, akigusa anaachia. Yaani anaangalia yuko wapi.
Hapo sasa umeongea mambo hayo sasa. Akai na mali hapo kwa Pacome. Vile vitu vyake akigusa ameweka, ametoa. Mwenyewe unaangalia ukizubata tayari umelamba chini. Yule mwamba achana naye. Ndio maana nimesema viongozi wa Yanga wote peponi. Peponi, yani kabisa peponi.
Wewe Yanga yako yani wewe inakufurahisha sana, viongozi wanakufurahisha sana.
Ndio maana nimetoka.
Eneo gani hasa unaona viongozi wanakufurahisha sana?
Kwanza viongozi wetu sisi hawana udalali.
Udalali kivipi?
Yani nenda kachukua mchezaji, unamchukua mchezaji ambaye wa daraja la, yani ligi daraja la pili. Si mambo hayo hatuna.
Kuna timu imesajili mchezaji wa daraja pili?
Kuna golikipa aliletwa pale. Ikatokea eti yetu tunaifahamu ile.
Eteti ndio.
Golikipa ni vitu ambavyo havikwenda sawa, amemchukua afu yuko daraja chini. Haruhusiwi kucheza. Hujasikia ile?
Wapi?
Siri yako.
Wapi?
Siri yako. Sasa huo ndio uongozi. Uongozi ukilegalega dadangu kwenye mpira huwezi kwenda kokote kule. Ule uongozi ni uongozi wa madalali. Sisi uongozi wetu umesimama, ndio maana nasema uongozi uko vizuri, waende peponi.
Kwa kwenu ninyi mko safi kabisa.
Tuko safi, hamna dalali. Tukichukua mchezaji hajadalaliwa mtu. Haki bini haki.
Sasa hebu niambie kwanza kwa kile kikosi ambacho unatamani ukiona pale unasema Prison mapema kalala. Lakini pia upande mwingine ukiona unasema mboni kama tia maji tia maji.
Dadangu, hayo mengine mimi siyajui kocha amepangaje. Lakini mimi najua kocha yupo kwa ajili ya kufurahisha.
Wewe umekaa hapa kwa unasifia kwamba Aziz Ki kama asipocheza sasa.
Yupo anacheza.
Asipocheza je?
Kwa nini asicheze? Mwamba amefika mwenyewe kocha jana kuingia toka mwamba namba 1.
Kumbe kocha kampanga. Kumbe hiyo taarifa unayo.
Tayari yupo. Hiyo ninayo. Umeelewa? Hatuwezi kupanga vitu vya ajabu ajabu hivi.
Taarifa kikosi huko.
Bado mpaka saizi.
Ila mmoja tunajua Aziz Ki peke yake.
Kwa sababu mwamba sana anajua. Unajua kocha huwezi kumwamrisha wewe kwamba hapa panga panga vya amani. Yeye ni kiongozi, amepewa uongozi mkubwa pale, yeye ndo anapanga. Hapa niweke hichi, niweke hichi, niweke hichi. Matokeo yote yakienda vizuri, sawa.
Lakini ile juzi alivyomtoa nani pale mlilalamika Aucho na Pacome.
Nani? Aucho. Unajua kocha wetu kwanza hana roho ya hivi.
Mbona mjamwachia kocha kazi yake?
Nisikilize kwanza. Kocha wetu sisi hana mambo ya hivi. Kila mchezaji apate nafasi, apate nafasi.
Akunji yani uko vizuri.
Yaani hana mchezaji yote hana lawama kwa kocha. Anapewa huyu, anapewa huyu, anapewa huyu, mambo yote yanaenda vizuri. Kila mtu aonje nafasi yake. Umenielewa dangu?
Kila la heri bwana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
90 ndo zitakazoamua.
Za habibi talhaba.
Bwana mmekaa mbali.